Hivi karibuni mfumo wa elimu wa CBC umekabiliwa na upinzani mkubwa kutokana na baadhi ya wazazi na washikadau wa elimu nchini. Mtaala wa CBC na mfumo wa 2633 ambao ulianzishwa mwaka 2017 ili kuchukua nafasi ya mfumo wa elimu wa 844 bado haujakubaliwa kabisa na wahusika wote. Mtaala huo mpya hata hivyo umekosolewa vikali na baadhi ya viongozi wa kisiasa, washikadau wa elimu na wazazi ambao wamedai kuwa ulikuwa umewabana wazazi kwa kuwalazimisha kununua vifaa vya elimu visivyo vya lazima. Baadhi waliokosoa wamekashifu mtaala huo kwa kutekelezwa kwa haraka bila kushirikisha umma, pamoja na kuwa na walimu waliopitia mafunzo ya kutosha. Wakati huo huo, rais wa chama cha wanasheria nchini LSK Nelson Havi aliwasilisha kesi ya kupinga mtaala mpya mahakamani. Havi alisema kuwa mfumo mpya wa elimu nchini Kenya haupasi kuwa ghali na jaribio lisilofaa kwa watoto na maisha yao ya baadaye kama ilivyo kwa uongozi. Julai mwaka huu, wazazi kwenye mitandao ya kijamii walielezea wasiwasi wao kuhusu gharama ya idadi ya vitabu wanavyotakiwa kuwanunulia watoto wao wa shule ya msingi. Baadhi ya wanafunzi wa darasa la kwanza hadi darasa la tano walitakiwa kuripoti shule wakiwa na kati ya vitabu 18 na 27 kwa mazoezi na karibu vitabu 10. Kwa hili wazazi walidai kuwa mtaala mpya unaonekana kuwa gharama kubwa na Wizara ya Elimu inapaswa kuingilia kati.
Every time wanataka pesa. Hizi pesa za nini? Kama hii CBC sisi tulisomea 8444. Na sisi tuko sawa. Tunapata kazi ni tu vile government ijawahi tupatia kazi. Hii kitu wanatuletea hapa practical. Juzi naona hata kwa mtandao ati mtoto wa grade 2 anapika chapati. Ya nani?
Lakini waziri wa elimu Profesa George Magoha baadaye aliwasuta wakosoaji wa mtaala uliozingatia CBC akisisitiza kuwa mfumo huu mpya hautavunjwa.
Stop distracting the parents. Stop confusing the 5 million children who are already hooked on the CBC that you are going to stop it through a court process. The trauma is too much and it is not necessary. If it is politics, it is not worth it. It's not worth it at all. So let us take your criticisms that are reasonable and we will act. But when you see us coming out with blazing guns, it means you really have not done your research. You have just gone and opened your mouth somewhere without checking.
Wasiwasi bado unaendelea kuibuliwa juu ya maandalizi ya serikali kwa mpito ujao ambao ni shule za sekondari ya darasa la saba. Shule ya kwanza sekondari kwa sasa iko katika darasa la tano iliyobaki na daraja moja kumaliza kama darasa la sita. Ni kiwango cha mwisho cha shule ya msingi chini ya mtaala mpya. Hata hivyo, ujenzi wa madarasa 6500 katika shule za sekondari 6371 kwa awamu ya kwanza ujenzi wa madarasa ya CBC ili kusaidia mabadiliko ya wanafunzi wa darasa la sita kwenda shule za sekondari za chini ya mwaka 2023 unaendelea.
We are not going to pay any other way other than through M-Pesa. We are going to wire money to the contractors. So there is no business of running around with vouchers and so on and so on. That is not going to happen. There are some departments in government we have had serious problems when people come forward to be paid and so on. We are Kenyans. We know what happens in this country. It's very frustrating. We don't want to frustrate people and therefore affect the delivery of this project.
Huku shughuli ya kwanza kusajili wanakandarasi wa ndani ikiwa tayari imekamilika, awamu ya pili ya zabuni ilianza tarehe 22 Novemba. Dolly Mwirigi, Dira ya Hope TV.